Mbaya, kadi tatu nyekundu, tatu nyekundu ni mbaya kwa sababu
Mfululizo. Dakika 90 kwako zilikuwa za aina gani, kabla hatujaja kuzungumzia baadhi ya matukio ambayo yamejitokeza kwenye huo mchezo?
Bora dakika 90 nzuri, mechi tough, tamu, mvuto wa aina yake, mechi ambayo kiuhalisia inabeba hadhi ya ligi kuu Tanzania bara. Sibula vizuri eh? Ni mechi ambayo ilikuwa inakupa kasi, maarifa, ufundi, kila kitu. Kwa sababu ilikuwa ipo open sana. Yaani leo Singida hawakuingia kuihofia Simba Sports Club. Yaani cheza tucheze.
Okay.
Cheza tucheze. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi fulani ambayo ipo open sana. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuona nani ambaye ana quality kubwa, nani ambaye anaweza akatumia nafasi zake ipasavyo. Sibula vizuri, mwalimu gani anaweza akachanga karata zake vizuri kuweza kufanya sub nzuri ambazo zinaweza zikamletea matokeo mazuri.
Vizuri.
Lakini ilikuwa ni kwa Simba. Simba wameuchukua mchezo kwa muda mrefu sana sana, na wametengeneza nafasi nyingi mno kiasi ambacho kama wangekuwa clinical enough, yani wangetumia nafasi zile ipasavyo inavyopaswa kuwa, sasa hizi tungekuwa tunazungumza Simba wameshinda magoli 4 au magoli hata 5.
Okay. Dhidi ya Singida hii.
Yes. Yes, kwa nafasi ambazo wametengeneza leo Simba. Ukiacha Elie Mpanzu Kibisawala hakuwa mchoyo, kwa sababu kuna muda alikuwa mbinafsi, mpaka kuna muda alikuwa anasema mbona Mpanzu hachezi kitimu? Sio vizuri eh? Kwa sababu alikuwa anapata nafasi ambazo kiuhalisia kama anaweza akawawekea pasi wengine wanafunga magoli kirahisi kabisa. Na hata kama ingetokea leo Simba wanapata sare, sio vizuri eh? Lawama zingeenda zaidi kwa safu ya ushambuliaji ikiongozwa na Mpanzu, uchoyo, sio vizuri eh?
Mpanzu uchoyo.
Ya hakuwa anatoa pasi kwa wenzake, alikuwa anataka zaidi kufunga yeye. Lakini ukija kwa Singida Black Stars, wana timu nzuri, lakini bado hawana timu bora.
Okay. Wana timu nzuri bado hawana timu bora.
Lakini bado hawana timu bora.
Utofauti ukoje hapa?
Okay, ipo hivi. Timu bora ni timu ambayo ina uwezo wa kupata matokeo kwa mpinzani yoyote, sio vizuri, na kwa aina ya gemu yoyote. Pili ni aina ya timu ambayo inaweza ikashinda kwenye eneo ambalo wao wana advantage, ile comfort zone. Yaani kwa mfano wanapofanya Singida kuwafunga sijui Fountain Gate pale, wakija hizi timu zenye level ya kati wanazifunga pale, sio vizuri.
Fountain.
Ndivyo ambavyo inavyopaswa kuwa. Sio vizuri? Hiyo ni timu bora. Lakini wewe unashinda dhidi ya Fountain Gate, unaenda kutoa sare na Kagera Sugar, unafungwa kwako na Simba Sports Club. Hizo ni tabia za timu nzuri. Timu bora ni Simba.
Okay.
Simba ukiacha leo kuutawala mchezo na kuweza kutumia advantage na kufunga magoli 2-1, wameenda kanda ya Ziwa mechi mbili dhidi ya Kagera Sugar, dhidi ya Pamba Jiji, wamechukua alama 6.
Pamba.
Wamekuja kanda ya kati dhidi ya Singida Black Stars ambaye yupo sehemu ya top 4 wa ligi yetu, wameenda kuchukua alama 3.
Alama 3.
Wamechukua alama 9 kwenye mechi tatu ngumu ambazo kiuhalisia ukiangalia ratiba namna ambavyo ilivyo, na mwalimu anapaswa kuchanga karata zake vizuri kwenye kubadilisha kikosi, tuseme kwenye kufanya rotation ili kuweza kupata hizo alama. Simba anaenda ugenini kwenye viwanja vigumu, viwanja vya ubingwa, anachukua alama 9. Hizi ni tabia za timu bora. Kwa hiyo tofauti wa Singida na Simba Sports Club, Singida ni timu nzuri, ndio maana ina uwezo wa kushinda kwa hizi timu zenye level ya kati na ikazizidi uwezo. Lakini pale inapokuja kucheza na timu kubwa, timu bora kama Simba, Yanga na ikitokeaga sometimes na Azam, unakuta ni ngumu kufua dafu, wanafungwa. Hizo ni tabia za timu nzuri, na ndio maana unakuta wachezaji kama Shekhani, bwana mdogo Ladack Chasambi, sio vizuri, walikuwa hawapati nafasi kwenye hizi timu bora, timu kubwa Simba na Yanga. Lakini unaona kwenda nandi Singida Black Stars wanaanza kwenye kikosi cha kwanza.
Wanaanza.
Hizo ni tabia za timu nzuri, sio vizuri. Kwa dakika 90 ulikuwa ukiangalia Simba Sports Club Waliweza kuutawala mchezo. Wapi ambapo waliweza kufanikiwa Simba?
Walifanikiwa wapi Simba?
Ambapo waliweza kufanikiwa Simba ni kwenye eneo la kiungo. Kama kuna kitu ambacho nafikiri kimekuwa bora sana kwa mwalimu Steve Barker ni namna gani ambavyo amekuwa akiselect wachezaji wake kwenye eneo la kiungo, kwa sababu ndio roho ya Simba ilipo pale, kwa sababu muda wote watamiliki mchezo. Duo ya Neo Maema, Chama, alafu ongeza leo alicheza na Morris Abraham, ilikuwa ni perfect combo. Sio vizuri? Waliweza kabisa kukichukua kiungo kilichokuwa chini ya Pipino, Emmanuel Keyekeh, si ndio? Walikuwa kwenye eneo la kiungo na kuweza kuwameza kwa kiasi kikubwa sana. Lakini eneo lingine ambalo walifanikiwa Simba ni kushinda pressing ya Singida Black Stars, kwa sababu Singida Black Stars kuna muda walikuwa wanakuja kukabia juu kwa force Simba waweze kufanya makosa ili waweze kuwaadhibu. Lakini leo huwezi amini, na nimeona hii ni mechi ya pili mfululizo, Simba wako comfortable sana kuanzisha mashambulizi nyuma, na wamekuwa wakishinda ile pressing ya wapinzani. Walikuwa hawapotezi mpira kirahisi, walikuwa wanatoka kwenye eneo lao na kwenda kushambulia na mipira kuwafikia mawinga wao, kwa sababu muda mwingi wanapenda kushambulia kupitia flanks kwa Libasse Gueye pamoja na Anicet Oura kirahisi. Kilichokuwa kinakosekana ni Simba kwenye utengenezaji wa nafasi na kuzitumia ipasavyo.
Kuzitumia nafasi.
First half hamna Simba walikuwa wanaondoka hata na magoli mawili au matatu. Sio vizuri kama wangekuwa clinical enough kwa namna ambavyo walivyokuwa wanatoka na kwenda kulishambulia lango la Singida Black Stars wakiwa comfortable. Maeneo mawili hayo. Eneo la tatu ambalo walifanikiwa Simba ni kucheza kwa discipline leo.
Nidhamu.
Nidhamu. Sio tu leo. Tangu mechi iliyopita hapa Pamba Jiji, ukiangalia Simba wachezaji wote wanajituma, wanacheza kwa passion. Sio vizuri? Muda mwingi wanajitoa sana. Kwa mfano Libasse Gueye na Anicet Oura. Kuna mechi kadhaa hapa, hizi mechi kwa mfano mechi ya Yanga nakumbuka Ngao ya Jamii na mechi ya Kagera Sugar, kuna muda walikuwa na delay sana kuja kuzuia. Lakini tangu mechi ya Pamba Jiji na Chama, tangu mechi ya Pamba Jiji na Singida Black Stars, unaona ile teamwork.
Singida.
Wachezaji wanaenda wote kushambulia, kuna muda wanarudi wote kufanya nini? Kuzuia. Wanaziba mianya ya wapinzani kuweza kuwaumiza kirahisi, kuweza kupata nafasi kirahisi. Na ndio maana kama umegundua kwenye hizi mechi mbili hizi, kumfikia Hussein Abel imekuwa ni ngumu sana.
Inakuwa ngumu.
Sio vizuri? Kwa hilo ni eneo lingine ambalo Simba wamefanikiwa sana kwenye mchezo wa leo kuwazuia ile bwana mdogo Nzau, alafu kuna Mboma. Sio vizuri, wale wakongomani wawili madogo. Lakini tatu, kumzuia Jonathan Sowah pamoja na uhatari aliokuwa nao, lakini chini ya mtu kama Rushine De Reuck pamoja na Ismail Toure leo hakuweza kabisa kufua dafu.
Ismail Toure.
Simba wamekuwa na discipline ya uzuiaji nzuri sana kwenye hizi mechi mbili. Kwa kifupi, Simba wameanza kugain momentum na wameanza kurudi kwenye ubora wao ambao walimaliza nao msimu uliopita. Wapinzani wakae kwa kujituliza, yani wakae kwa kutulia, kwa sababu statement ambayo wametuma Simba ya kushinda mechi tatu ugenini kwenye viwanja vigumu.
Wapinzani?
Unajua hakuna ligi yetu, ili uweze kuchukua ubingwa ni lazima ushinde mechi za ugenini.
Za ugenini.
Mwangalie Azam FC kwa nini ana struggle. Sare nyingi anazipata wapi?
Ugenini.
Ugenini. Sare ya kwanza dhidi ya Polisi Tanzania. Milio mingi huwa inatokea wapi kwa hizi timu kubwa?
Ugenini.
Ugenini, mikoani. Sio vizuri? Sasa Simba statement aloituma hii leo, na ndio maana unasikia huko milio.
Milio.
Sio vizuri? Statement aloituma hii leo ya kushinda mechi tatu ugenini ni statement ambayo inawaumiza vichwa sana wapinzani wao, kwa sababu wametuma ujumbe ya kwamba msimu huu wanautaka ubingwa, na wale ambao walikuwa wanasema Simba ni mbovu, please, wanapaswa kurudi kidogo na kujipima, kujiangalia kiakili, walikuwa wako sawa au kuna eneo kuna shida ya afya ya akili.
Ya akili.
Sijui unanielewa vizuri Salome?
Lilikuwa ni swala la muda Simba kurudi kwenye ubora wake.
Yes, ilikuwa ni kupick form yao tu. Yaani klasi yao ilikuwa pale, mimi nilikuwa naiangalia. Yaani haiwezekani Simba iwe mbovu kwa sababu walifungwa na Yanga. Ndicho ambacho mimi nilikuwa nakikataa. Haiwezekani. Simba wanaweza kuwa wabovu kwa sababu ya msimu mzima kucheza vibaya.
Wanaweza kuwa wabovu kwa sababu ya msimu mzima kucheza vibaya, lakini Simba hawawezi kuwa wabovu kwa sababu walipoteza dhidi ya Young Africans. Hilo mimi nakataa. Yaani haiwezekani Simba eti msimu uliopita walimaliza vizuri, kikosi chao kile kile, wakina Libasse Gueye tunawafahamu ni wachezaji wazuri, wakina Anicet Oura, alafu wakafungwa na Yanga tayari walishakuwa wabovu. Hicho ni kitu mimi nakikataa. Kwa hiyo walitoka kwenye yale makelele, vurugu, viongozi kugombana gombana na kurumbana, umeona? Timu imetulia, timu imeanza kugain momentum, wamepick form yao, wapinzani wanagwaya.
Imetulia. Ni ngumu kiasi gani kuchagua man of the match kwenye klabu ya Simba? Mwamba wa Lusaka leo ameibuka kuwa man of the match. Kuna watu ambao pia walikuwa wanamtaja Libasse Gueye, lakini wengine wanaenda mbali zaidi wanamtaja Neo Maema.
Ni ngumu sana kwa sababu Simba Sports Club imejaliwa kuwa na wachezaji wengi bora ambao huwa wanacheza katika kiwango bora sana kwenye mechi nyingi kwenye eneo lile la ushambuliaji. Yaani kuna siku unaweza ukachanganyikiwa. Hivi Anicet Oura ndo kacheza vizuri au Libasse Gueye? Chama nini?
Au Chama.
Kwa sababu Chama kafunga. Na ukiangalia work rate yake kiwanjani unaweza kusema huyu ndo ana miaka 35 au 28. Sio vizuri? Ana work rate nzuri sana Chama. Anashambulia, anarudi kukaba.
Anakaba siku hizi.
Mwangalie Libasse Gueye. Leo anatoa assist ya 4 kwenye mechi 3. Can you imagine? Haiwezi kuwa kawaida. Unaweza ukachukulia poa wewe kwa sababu humkubali Libasse Gueye, na humkubali sio kwa sababu ni mchezaji mbaya, humkubali kwa sababu wewe hushabikii Simba.
Libasse Gueye.
Sio vizuri?
Okay, kwa sababu hayuko kwenye timu yako.
Kwa sababu hayuko kwenye timu yako. Lakini ukizungumza miongoni mwa wachezaji hatari na bora hivi sasa kwenye ligi kuu Tanzania, tena mawinga bora, huwezi kuacha kumtaja Libasse Gueye. Anakupa kila kitu kwenye mchezo. Kwa inakuwa ni ngumu, nifanye nini? Haya, Anicet Oura. Hazungumzwi kwa ukubwa huu Anicet Oura, lakini ni miongoni mwa wachezaji hatari mno. Kwa hiyo ile kombo ile Chama, Anicet Oura, Libasse Gueye, ikiwa kwenye fomu yake, ikiwa kwenye ubora wake, Salome, unahangaika nani umpe man of the match.
Libasse Gueye.
Na ndio maana unakuta sometimes Mpanzu ana paniki. Kuna muda anakuwa mchoyo na yeye anataka afunge aonyeshe ili aendelee kupata nafasi ya imiliki ile nafasi ya ushambuliaji, kwa sababu anaona Libasse kawaka, Oura kawaka, Chama kawaka, kwa nini mimi nisiwake?
Afunge aonyeshe, yes.
Sijui mla vizuri. Kwa hiyo kumpa Chama, mimi nafikiri wamedeserve. Ya, wamedeserve Chama. Sijui mla vizuri. Wangempa Libasse, of course pia ingekuwa ni sehemu nzuri.
Sahihi.
Sijui mla vizuri. Ya mwingine ambaye umemsahau Nathaniel Chilambo.
Chilambo.
Nafikiri hapa katikati Sanga nikiwa nafanya interview zangu anakuwaga anaziba masikio. Naomba nimchane aende akatafute interview huwa mimi nazifanya kabla ya hao wachezaji kusajiliwa.
Okay.
Kabla ya kuchambua mimi huwa naingia nafanya utafiti, ubukuzi. Nilisema kama kuna beki ambaye amesajiliwa msimu huu mzuri na bora na Simba inabidi wamshikilie kwa mikono miwili, basi ni Nathaniel Chilambo. Watu wakaniambia, uongo, hapati nafasi. Nikamwambia jamani, mnaifuatilia Azam? Kuna muda Ibenge alikuwa anachanganyikiwa,
Aanze na nani?
ampange Nandi, ampange nani Lusajo Mwaikenda au ampange Nathaniel Chilambo. Kuna muda alikuwa anachanganyikiwa mpaka anampeleka kushoto, ambapo leo baada ya kutoka Anthony Mligo kaenda kahudumu lile eneo na kacheza vizuri. Can you imagine? Kwa huyo ni mchezaji mwingine ambaye nafikiri kama isingekuwa hao wachezaji wawili, alikuwa anastahili kupewa man of the match. Kapiga kazi mno yule mwanaume.
Moja ya tukio ambalo sasa hivi lina trendi ni mkwaju wa penalty ambao mnyama Simba aliupata na PVS ikaamua kwamba ni
PVS? PVS bado hujasema huu mwaka.
Haikuhitajika kwenda huko.
Sio PVS sasa.
Nini? FVS.
Au juzi bora kuna media kubwa inaitwa VHS.
Media kubwa imeandika VHS.
Ni masuala ya
Ile limkanda la zamani.
ni makosa ya kibinadamu.
Na wewe umekuja na PVS. Bana jamani, naombeni msikate hii.
FVS ikaamua kwamba ile hata wasipoikata hakuna binadamu asiyekosea.
Ah, sawa.
Tunaondoka mjini.
Mimi naombeni mnipe hii.
Tunazungumzia FVS ambayo imeamua kwamba ule ulistahili kuwa ni mkwaju wa penalty.
Yes.
Rushine De Reuck akafunga goli na ambalo likawapa Simba alama 3. Maneno yameanza kuwa ni mengi kwamba hiyo haikustahili kuwa penalty. Jicho lako limeona nini?
Penalty. Jicho langu limeona nini?
Jicho lako limeona nini?
Ni penalty.
Okay, ilistahili kuwa penalty.
Yes, of course, why not? Ni penalty. Sasa of course iko hivi. Inapigwa kona. Inapigwa kona Salome. Si ndio maana yake? Inapopigwa kona, lengo na madhumuni ni kugombania mpira. Si ndio? Natakiwa mimi ni wini au wewe uwini. Ukinipush kwa kutumia bega. Ukinipush kwa kutumia bega, it's clear kwamba haiwezi kuwa penalty kwa sababu pale ni kama vile tumeshindana kugombania mpira kwa kutumia matumizi ya nguvu. Si vizuri? Lakini ukitumia kiungo chako kunyoosha, kunisukuma,
Hiyo umedhamiria.
sio tu kudhamiria, umeongeza matumizi mengine makubwa ya nguvu. Ambaye alikuwa na nafasi ya kuwini ule mpira wakati kona inapigwa alikuwa ni nani? Ni Ismail Toure. Nyuma yake alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani? Mwashinga, kichwa namna hiyo. Mwashinga hakuruka, alimsukuma Ismail Toure, hakuruka.
Okay.
So watu jamani, hivi na video zipo. Karuka? Hakuruka. Lengo lilikuwa ni kucheza mpira. Hakuwa na lengo la kucheza mpira. Alicheza nini? Aliucheza mwili wa Ismail Toure. Okay? Ni faulo sio faulo? Kama ingekuwa ni katikati mwa uwanja, ni faulo. Imefanyika kwenye boksi, ni nini? Penati.
Penalty.
Haya, kuna shida gani? Ile ni foul. Nenda kasome kwenye sheria ya foul and misconduct. It's a foul na imefanyika kwenye boksi. That is clear penalty. Hakuna mjadala zaidi. Nafikiri kwa mtu ambaye anataka kuweka mjadala kuhusiana na ile penalty ni kwa sababu za kihisia, na pengine unajua kuna baadhi ya watu hawakuamini kabisa kwa namna ambavyo ratiba ilivyokuwa ngumu hapa Simba alokuwa anakutana nayo, wasingeenda pale.
Kwa Simba. Wakatoboa.
Yes, Singida wakatoboa.
Okay.
Sasa unajua sometimes hisia zikikupanda, kuna baadhi ya vitu utataka kuwaaminisha watu kwamba ni uongo wakati ni kweli. Labda kama kuna mtu ana chuki na Ali Mnyupe, mwamuzi aliochezesha leo.
Mwamuzi.
Yes. Kama kuna mtu ana chuki naye personal au hisia zimemzidi, hapo sawa. Lakini ukiniambia kwamba ile haikuwa penati, nitauliza kuhusiana na uweledi wako, au huo mpira unaangalia wapi ndugu yetu? So kwa sababu za kishabiki unaweza ukasema sio penati, ila kwa fakti na sheria zinavyosema, that is clear penalty.
Ila kwa okay.
Yes, huo ndio uhalisia.
Mchezo wa tatu kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kadi ya tatu nyekundu kwa mnyama Simba. Leo ni zamu ya Anthony Mligo. Hii ina maana gani kwa upande wa Simba?
Mbaya mbaya, kadi tatu nyekundu, tatu nyekundu ni mbaya, kwa sababu inampa wakati mgumu sana mwalimu, kwa sababu kumbuka hao wote ni wachezaji muhimu na ndio maana wanaanza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba.
Mfululizo.
Kwa hiyo kama wataendelea kukosekana kama hivi, inampa wakati mgumu mwalimu namna gani ya kuweza kupangilia kikosi chake. Sio vizuri. So lazima wachezaji wa Simba wajiangalie hivi kwenye kioo, hichi tunachokifanya ni sahihi? Ni utovu wa nidhamu. Lakini ni kadi moja, kadi mbili. Mimi kwangu mimi nitahesabu kadi mbili ambazo naweza nisitoe excuse kama mtu wa mpira. Naona hapana, hapa hao walifanya utoto. Kadi ya Ibrahim Jabal na kadi ya Duchu, kulikuwa hakuna ulazima wa kufanya vile ambavyo walivyofanya. Lakini kwa Anthony Mligo ukiniambia leo kwamba alidhamiria moja kwa moja kucheza ile faulo ili anandia muumize dogo Ili apewe nyekundu nitakwambia hapana. Alichelewa lile tukio akataka kufanya tackling from the backs. Ndio maana yake anatakiwa kuupiga ule mpira. Lakini mguu kaenda kugusa kwenye eneo la ankle. Sio vizuri. Isivyo bahati akaenda akaubana mguu wa bwana mdogo alikuwa ni Yusufu yule. Sio vizuri eh? Obvious kwenye motions za mpira inatokea. Yaani kuna muda unaweza ukafanya foul ukaona uko salama, alafu kumbe umefanya foul mbaya ambayo kiuhalisia ikakugharimu ukapigwa kadi nyekundu. Anthony Mligo mi nampa excuse. Ni aina nyekundu ambazo zinatokea kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Sijui mna vizuri eh? Kwa sababu ni ngumu, mimi nakuhakikishia, ni ngumu moja kwa moja kwa muamuzi kuona kwamba ile inaweza ikadeserve kadi nyekundu mpaka urudi kwenye VS, video support, ukaangalie, au kwenye VAR. Yale matukio yanatokea sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Sijui mna vizuri, kutokana na mchezo ulivyokuwa unaenda, alafu yule alikuwa kwenye mbio kwenda kushambulia na Mligo alikuwa anaenda kuzuia. Sijui mna vizuri. Kwa hiyo akaona kuliko kumwacha aende, ngoja nimzuie. Katika kumzuia akaenda kucheza mguu, isivyo bahati akacheza mguu vibaya, kapigwa red card. Kwanza ni red card ya kweli, lakini pili mimi nampa excuse Anthony Mligo, tofauti na Jabar na Duchu ambao kiuhalisia kadi zao unaona kabisa hapana, ilikuwa sio lazima kufanya vile, kuna utoto ulifanyika. Huo ndio uhalisia Salome.
Wachezaji sasa kwenye mentality zao, tumalize na hili, wanatakiwa kutambua kwamba kuna kitu kinachowatazama wanapofanya makosa.
Hivi sasa 100% wanatakiwa kujua kwamba kuna VS, video support, ipo kwa ajili ya kutenda haki.
Yes.
Sijui vizuri eh? Labda uwe tu na chuki zako. Yaani ukimsikia mtu analalamika ni chuki, anatapatapa mfamaji. Lakini ukifuatilia matukio mengi ambayo yameamuliwa na VS, mengi ni sahihi. Sijui vizuri eh? Inaweza kuwa na dosari ndogo ndogo, lakini sio kubwa za kusema kwamba hii ni dosari ya kusema umhukumu mwamuzi. Nakataa. Honestly speaking, nakataa. Kwa hiyo wachezaji wa Simba wanapaswa kujiangalia kwenye kioo. Wanamwangusha kocha Steve Barker ambaye unaona kaitengeneza Simba na anaanza kuirudisha kwenye nafasi ya ubingwa. Na nakuhakikishia Simba kitendo cha kuchukua alama 9 kinaendelea Ugenini kinaendelea kumuongezea hamasa na kujiamini zaidi kocha Steve Barker pamoja na wachezaji.
Ugenini.
Kwa hiyo wanapoendelea kukosekana wachezaji muhimu wanamwangusha. Kwa nini tena anandi aende tena kwenye mabadiliko? Haiwezi kuwa sawa. Mimi sioni kama kuna haja wao kuwa wanafanya hivyo.
Asante sana.
Asante sana Salome.
Maana vikohozi vishaanza.